Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana yetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hakuna budi kurudisha shukurani za dhati kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo tunaendelea na kueleza tarehe na sira za wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao ni ummahatil mu'minin, mama wa waumini. Na alhamdulillah, ikiwa leo tunaenda kuanza mama yetu wa nane, tangu wa kwanza ambaye ndo First Lady Nana Khadija, tukaja wa pili, tukaja wa tatu, tukaja wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mpaka leo tunaanza wa nane. Na kila mmoja ambaye kwamba tumemtaja, tulitaja nasaba yake, asili yake, anakotoka, malezi yake, alipolelewa kabla hajakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yalivyokuwa, tabia zake, sifa zake, mwendo wake, uchaji Mungu wake, elimu yake, kila mmoja tumejaribu kumweleza. Ni jukumu lako wewe mtazamaji, mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda wanawake kama hawa, wanawake ambao kwamba yafaa tuwaige, wanawake ambao kwamba walijitolea kwa ajili ya dini, wanawake ambao kwamba walikuwa na pati kubwa katika jamii ama katika mujtamaa, wanawake ambao kwamba walikuwa wachaji Mungu, wanawake ambao kwamba walikuwa na haya, wanawake ambao kwamba walichunga sheria za Allah, wanawake ambao kwamba walikuwa tayari kusaidia wenzao, wanawake ambao kwamba walikuwa wakitoa nasaha kwa wenzao. Ndo ummahatil mu'minin. Hata Mtume baada ya kuwa ameondoka duniani, kuna wengine alioacha ni wadogo, lakini Mola akasema hawa hawafai kuolewa, ni mama zetu. Kwa sababu gani? Walikuwa kila mfano, kila upande wana mfano wa kuigwa. Kuna wengine wamepewa lakabu ya Ummul Masakin, wengine wamepewa lakabu ya ukweli, wengine wamepewa lakabu, kila mmoja alikuwa na nickname ambayo kwamba ndo matendo yake, radhiallahu anhunna wa ardhahu. Ikiwa leo tunaenda kwa mama yetu wa nane, mke wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu. Huyu alijulikana kama Ummul Mu'minin. Wote ni ummahatil mu'minin, lakini huyu nickname yake ama jina lake ambalo kwamba lilitangaa ni Ummul Mu'minin. Kila mmoja ambaye kwamba alikuwa akimuona anasema Ummul Mu'minin, Ummul Mu'minin, Ummul Mu'minin. Na huyu ni mwanamke ambaye kwamba pekee na Aisha na wivu wake wote, na Aisha kuna kipindi alikuwa akimchukia mwanamke kama huyu. Tutakuja kueleza sababu za Nana Aisha, lakini mwanzo tumuelewe ni nani. Kwanza ni kinemu yake ni Ummul Mu'minin, na jina lake lenyewe anaita Juwairia. Juwairia ni mke wa nane wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Juwairia bintil Harith. Huyu ni Juwairia binti Harith. Leo tunaenda kuona nasaba yake, huyu anatokamana na kina nani? Kwa sababu tunaelewa wanawake ambao kwamba tushatangulia kuwataja, wengine unasikia ni Makuraish, yani ni butuni al-Quraish, ni matumbo ambayo kwamba kwao ni pale pale Maka. Je, Mtume aliwahi kuwa wanawake ambao kwamba si wa pale ndani ya Maka, yani si kabila yake ya Uarabu, ya kuwa alioa Mquraishi mwenzake ama mtu ambaye kwamba si Mquraish? Ndio Mtume kuna baadhi ya wanawake walikuwa si Makuraish katika ummahatil mu'minin, na mojawapo ni huyu Juwairia. Na Juwairia jina hili alipawa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nafikiria ukisikia Juwairia utakuwa umeelewa Juwairia alikuwa ni namba ngapi. Alikuwa ni namba 8 katika tartib, katika mpangilio ya kuwaoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wake zake. Binti al-Harith. Huyu nasaba yake, na tutajua yeye anatoka wapi. Nasaba yake kwanza, babake ni As-Sahabiyu al-Jalil wa Sayyidu Bani al-Mustalaq. Huyu alikuwa ni binti wa mkubwa, alikuwa ni binti wa kiongozi Babake huyu mke ama huyu mwanamke akiitwa Harith. Ndo huyu mwenye tarehe anatuambia abuha, babake Juwairia ni as-sahabiyu aljalilu wa sayyidul qabilati Bani al-Mustalaq, ni sahaba mtukufu, ni sahaba mwenye cheo mbele ya Mtume, tena wa sayyidu Bani al-Mustalaq, na huyu ndo master na huyu ndo bwana wa kabila la Bani Mustalaq. Babake nani? Babake Juwairia. Utatizama hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, si kwamba hawa aliwaoa kwa sababu anapenda penda sana wanawake, la, alikuwa akioa mwanamke kwa malengo tangu na nyuma, ambao kwamba tumekuja tukueleza. Wengine wameachwa majukumu ya watoto, kuna kama Ummul Masakin tulimsoma Zainab, binti Zamaa kama sijakosea, watoto wengi anataka kusaidiwa, Mtume akamchukua tele tele tele, wengi akataka kuwahifadhia, wengine akataka awaoe ili daraja yao ipande. Angalia Mtume Muhammad, yani anakuoa daraja yako ipate kupanda, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo babake Juwairia tumeelewa ni Harith. Ni Harith nani? Ni Al-Harith ibn Abi Dharar ibn Hubayb ibn Aidh ibn Malik bin al-Mustalaq bin Sa'id bin Amru bin Rabi'ata bin Harithata bin Khuzaa. Hii ndo nasaba ya mwanamke mtukufu, mwanamke aliyepata daraja kwa kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Juwairia bint al-Haritha. Wengi nafikiria katika wake zake Mtume, wengine wallahi utashangaa Muislamu, kijana, binti, mama, baba, hujui wake zake Mtume. Wewe bali ukiambiwa wake zake Mtume kina nani? Khadija na Aisha. Yani wewe unajua moja na wa pili ni Aisha. Makosa. Leo ukitajua wachezaji, leo ukitajua wasanii, leo ukitajua, yani utajua vitu vya upuzi kabisa. Unajua tarehe yake, unajua vilitoka lini, unajua vitaspaya lini, lakini havikusaidii. Njoo, njoo, njoo katika kuelewa hawa, ili katika maisha yao kuna kitu utajifundisha. Hakikatan katika maisha ya hawa kuna kitu lazima utajifundisha kama mama wa Kiislamu. Kwa hivyo tumeelewa nasaba ya upande wa babake Juwairia, na kwanza uelewe Juwairia ni binti yake mkubwa, ni binti yake bwana akiitwa Harith. Harithi huyu alikuwa ni mkubwa wa kabila linaitwa Bani Mustalaq, na hawa Bani Mustalaq, Allah, waliwahi kuwa na vita na Mtume Muhammad. Kuna vita katika tarehe vinaitwa Ghazwatu Bani Mustalaq, vita vya Bani Mustalaq. Hapo Mtume alikuwa hajaoa kwao kamwe kabisa. Vita hivi ndio vilipelekea kupatikana huyu Juwairia. Vita vya Bani Mustalaq, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walipoenda kupigana katika vita vya Bani Mustalaq, huyu Juwairia alikuwa ni miongoni mwa matekwa waliotekwa na masahaba. Yani walienda kupigana akatekwa Juwairia bint al-Haritha, ndo akaja sasa kukutana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Juwairia anatokamana na Mayahudi. Juwairia yeye alikuwa si Mquraish, alikuwa ni kabila la Mayahudi. Hata baadhi ya wake zake Mtume akamwambia wewe, haswa Aisha akijigamba sana kwa Juwairia, Aisha na Hafsa, Juwairia hawezi kutushinda bana, sisi ni watoto wa maswahaba. Ukiangalia Hafsa ni binti yake Umar, na ukiangalia Aisha ni binti yake Abubakar. Sasa wao wakijigamba na mababa zao, Juwairia maskini anajipata mnyonge kwa yeye ni Myahudi nini, akimshtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Juwairia tarehe yake haikujulikana sana, hasa ndugu zake na hasa upande wa mamake, kwa sababu alikuwa ametekwa kutoka huko akaletwa kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huyu ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa akijigamba na kwao. Juwairia alikuwa akijigamba na kwao.
Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba alivyokuwa navyo Juwairia, Aisha anasema, haya ni maneno ya mke mwenzake, anasema waqalat Aisha, na alisema Aisha, wakanat Juwairiyatun shadidatul jamal, Juwairia alikuwa na uzuri mwingi. Subhanallah, waweza ukakutana na mwanamke ajib, ukimtizama kama umekaa unamwangalia hivi watetemeka mwili kwa uzuri wake. Na Aisha anaeleza uzuri wa Juwairia. Hapo Juwairia hajaolewa na Mtume, hapo Juwairia Mtume hajakutana naye, bali ametekwa tu. Lakini Nana Aisha alipojitokezea akamtizama Juwairia namna alivyokuwa. Haya ni maneno ya Nana Aisha, anasema wakanat Juwairia, alikuwa Juwairia shadidatul jamal, ni mwingi wa uzuri, la yaraha ahadun, uzuri wa Juwairia hakuna mtu yoyote atakayeuona, illa futina bijamaliha, isipokuwa mtu yule atafitinika na uzuri wake. Yani angalia uzuri aliokuwa nao Juwairia, na Aisha anasema hakuna mwanamume yoyote atakayemtizama Juwairia abaki vile vile, lazima atafitinika na uzuri wa Juwairia. Allah, wejiulize, ikiwa mke mwenzake amemsifu, wewe ukikutana naye. Kwa nini Nana Aisha aseme hayo maneno? Haithu alimat annahu sayara min jamaliha kama raatu, yeye aliogopea huyu mwanamke la watakutana na Mtume alayhi salatu wassalamu. Nana Aisha anasema alimtu annahu sayara min jamaliha ma raaitu, najua Mtume ataona uzuri ambao kwamba nauona. Nana Aisha anavyoeleza, na iko hii, iko bibi yako ama mke wako, wallahi yakujua 100%. Anajua mume wangu yupenda hivi, anajua mume wangu kitu fulani cha mfurahisha kwa mwanamke, anajua mume wangu ima ni macho. Wengine tukitizama macho masha Allah wamalizika, wengine ukitizama mwili subhanallah unakwisha. Sasa mke wako yuwakuelewa, mke wako yuwakuelewa. Hata kuna baadhi unaweza ukatembea na mke wako barabarani, ghafla wakatokea wanawake mbele, atakutizama wewe kwa sababu anajua ima kifaa kile wewe ndo cha kupeleka mbio sana. Na Nana Aisha alipomtizama Juwairia kwa uzuri wake anasema najua tu Mtume akija kumtizama Juwairia atafitinika na uzuri wa Juwairia, maana alikuwa ni shadidatul jamal. Na mwanamke usiwe na wivu wa kumsifu mke mwenzako, mwambie uko, mwambie mashallah mamake fulani wallahi umependeza. Usiwe na chuki na hasad na uje kwa nini yule ni mzuri kuniliko. La, kuwa kama Nana Aisha mfano mzuri, mweleze, eleza uzuri wa kitu. Wenzako ankuzidi, mwambie, toa sifa, basi usitoe kejeli wala ila. Huwa si katika tabia ya mu'min kuwa na tabia kama hiyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hivi ndo alivyomchukua Juwairia kutoka katika Bani Mustaliq. Na nasaba yake tuveelewa, babake alikuwa ni sahaba, maana babake alikuja pia akaslimu, akakubali Uislamu, akawa ni mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa walipofika Madina, huyu yu katika matekwa, hajachukuliwa na Mtume, hajaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matekwa yakishachukuliwa kutoka vitani, huwa maswahaba wanaganyiziwa, ikiwa ni mikuki, ikiwa ni nini, sahaba fulani anaambiwa chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua zile ghanima, wana matekwa huwa wanagawanya. Sasa huyu aliangukia katika bwana moja ama sahaba ambaye kwamba aliyemchukua ama ni fungo lake. Sahaba yule yeye hakufurahishwa kuwa yuko katika tekwa la yule sahaba, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipoenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamweleza, na hii iko katika masala ya Tabrani, yameelezwa namna Juwairia alivyokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bana, weza kuwa wewe umeniteka lakini hunijui. Juwairia, haya ni maneno amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Lakini mimi nimewekwa kwenye fungo la bwana fulani, nafikiri bwana akiitwa Shamas, mimi nimewekwa kwa sahaba fulani, wakati mimi ni mtoto ama ni binti yake sayyidu qabilati, mimi ni mtoto wa bwana kabila letu. Mtume akamwambia we ni mtoto wa mkubwa, babaka anaitwa nani? Akaanza kumweleza. Juwairia akamwambia mimi ni binti yake Harith, Harith ambaye kwamba ni sayyidul qabila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsikiza akamwambia, sasa itabidi basi umlipe yule, utoe fidia yako, na ukitoa fidia yako nitakuacha huru uende zako nyumbani kwenu. Na hapo huyu Juwairia kabla hajaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuolewa na mtoto wa ammi yake anaitwa Musafi' ibn Safwan ibn Shufr alladhi qutila fi hadhihi alghazwa. Huyu aliuliwa katika vita vya Ghazwat Bani Mustalaq. Kisha baada hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akamuoa akiwa na miaka 20. Juwairia aliolewa na miaka 20, alikuwa bado binti kabisa. Kwa sasa tunaweza kusema bado binti kabisa, ni msichana kabisa. Sema msichana wa siku hizo 20 huwa tayari ashazeeka, balaa, mitihani, ulimwengu wote anaujua yeye. Angalia, Juwairia anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 20. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipomwambia nitakuacha urudi zako kwenu, huyu Juwairia akamwambia nirudi wapi kwetu? Watu wangu wamenitupa tayari, mimi nishakukubali wewe, wewe ni mtume, nishasilimu, sitaki tena kuabudu asiyekuwa Allah. Yani amwambia nimekubali da'wa yako na nikaamini wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akamwambia waonaje ikiwa ni kheri mimi nikuoe? Juwairia akawa ni mwenye kukubali kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mahari yake akampa dirham 400. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia, yuamuoa mwanamke wa Kiyahudi. Tayari kulikuwa na watumwa ndani ya Madina, ni watumwa wa watu wengine wametekwa, wengine ndo hao wameletwa katika Bani Mustalaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua jukumu la kumuoa mwanamke kama huyu Juwairia binti al-Harith. Sasa tukimalizia hapa, unipe masikio yako. Wa hina mantashara al-khabaru fi al-Madina wa alima an-nasu anna Bani al-Mustalaqa asbahu as-saharan lirrasul sallallahu alaihi wasallam bada an-nasu ya'tiquna as-sibaya. Habari zilipoenea ndani ya Madina kuwa mtume amemuoa Juwairia, mtume amemuoa mtoto wa Bani Mustalaqa. Subhanallah, kila mtu, angalia heshima ya watu kwa mtume. Kila mtu ambaye kwamba alikuwa na wafanyakazi wa Bani Mustalaqa wakiwa wacha huru kwa ajili ya mtume. Kila Bani Mustalaqa ambaye kwamba alikuwa ni mtumwa aliwachwa huru kwa sababu mtume amemuoa Juwairia, na sababu aliyotoa, hawa Bani Mustalaqa wamekuwa ni wakwe zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Angalia mapenzi watu waliokuwa nayo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa ni sababu kabila nzima yote ikawa iko chini yake na kumsikiza kwa sababu ya kumuoa nani? Sababu ya kumuoa Juwairia. Na Mtume Muhammad akamwambia Juwairia, kwa ajili yako wewe Juwairia, naacha nyumba 100 huru kwa sababu yako wewe mke wangu Juwairia. Angalia raha, alikuwa ni mwanamke dhatun baraka, alikuwa ni mwanamke mwenye baraka. Kwa ajili yake yeye takriban watu wingi sana waliachwa huru, na akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tutakuja kuona muamala wake, tutakuja kuona huyu mwanamke alikuwa na maisha aina gani wakati waishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeona nasaba yake, tumeona kuja kukutana na mtume na kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maisha yake kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad alikuwa si maisha marefu hivyo na wale mabwana wengine waliotangulia, kwa sababu bwana wa mwisho aliuliwa katika vita vya Khaibar. Aliuliwa katika vita vya Khaibar, akawa huyu hana budi kubaki na mtume. Alikuwa hawezi tena kurudi kwao, kwa sababu alimwambia mtume, kule hakuna wazazi wangu, hakuna ndugu zangu, hakuna nini, nimekukubali wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wanawake wangapi hushikana mabwana zao namna hii?
Ukasema lako wewe ndo la bwanako na la bwanako ndo lako wewe. Ikiwa hakuna, basi jitahidi usome tarehe za wake za Mtume hawa, utaona namna walivyokuwa wanajua maisha ya nyumbani, wanajua maisha ya ibada, wanajua namna ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na mimi, wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.